Unatazama runinga ya Hope Channel Kenya. Mpendwa mtazamaji, ni kituo kinachokuletea nuru katika jamii, na kituo hiki kwa siku ya leo pia kinakuletea kipindi murwa kabisa unachokienzi, kinaitwa Uchambuzi wa Biblia. Najua kila unaponiona huwa una matarajio ya kuingia katika kipindi cha Chimba Chimbua, lakini leo nimevaa viatu vya kakangu Peter Sitati na Tabnacha Odwor ambao huwa wanakuletea kipindi hiki siku ya Ijumaa saa 1 hadi saa 2 na maredio yake yakaja siku ya Jumamosi saa 3 hadi saa 4. Leo tunarusha kipindi hiki kutoka hapa Watamu Adventist Resort, mahali ambapo nimekutana na marafiki zangu ambao wataingia katika uchambuzi huu wakisaidiana nami. Mkono wangu wa kuume ni Ben Kitole, ndio jina lake, na mkono wangu wa kushoto
Ben Kitole.
Ibrahim Da.
Ibrahim Da. Na vile vile tuko na wenzetu ambao tutashirikiana nao katika mdahalo huu. Kwanza kabisa niko na dadangu hapa mbele kabisa ambaye kwa jina anaitwa Cecilia Kanyi. Naam, tuko na Cecilia Kanyi, tuko na Lispa Nyabiage, tuko vile vile na Samuel Katoi anatumalizia katika kundi lile la wanaotushirikisha, tunaoshirikiana nao hapa ni Johnson Mwangala pale. Naam, shukran sana. Basi mpendwa mtazamaji, kama ilivyo kawaida yetu tutatia dua punde tu tuingie katika mdahalo wenyewe. Karibu Ben Kitole.
Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa rehema na neema yako na upendo wako Baba. Umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetutunza, umetuwezesha. Tumekutana hapa kwa ajili kujadili neno lako. Mungu wa mbinguni Baba, pokea sifa na shukrani. Tukiwa hapa Baba, tunakusihi Roho wako Mtakatifu apate kuwa mwalimu, apate kuwa kiongozi wetu. Baba, tupe hekima na akili. Baba, tufunulie maandiko yako matakatifu ili kwamba tupate kuona upendo wako. Na katika Kristo Bwana tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana. Bila shaka mpendwa mtazamaji, uko tayari kabisa tuanze safari hii ya uchambuzi wa Biblia siku ya leo. Na kuambia usiende mbali, manake mambo ni mazuri hapa tunapoangazia haya yote katika mandhari safi kabisa katika hoteli hii ya kifahari, hoteli ya Watamu Adventist Resort. Sasa siku ya leo mpendwa mtazamaji, tutakuwa tunaangazia juu ya imani. Na tunapoangazia juu ya imani, actually tunazungumzia juu ya hatua inayochukuliwa katika imani. Hatua inayochukuliwa kwa sababu ya imani. Hatua ya imani. Yaani hayo yote ni kama yanafungamana, ndugu Kitole.
Ni kweli
Ama tunaposema a step of faith, una mawazo gani?
nimepata kuelewa kwamba ni hatua katika imani. Lakini kitu cha kwanza kuyafahamu ni kwamba mtu hawezi kupiga hatua mpaka awe amefanya uamuzi.
Aha, kabisa kabisa. Tunakuja, ameshatuanzia. Kuna mambo ya kimsingi ambayo yanaweza kumfanya mtu akachukua hatua ya imani au katika hali yake kwamba ako katika imani.
Hatua imani,
Na hayo ndiyo mambo ambayo tutayazungumza kwa kina, na nataka tuambatane pamoja nawe mpendwa mtazamaji. Haya mambo ambayo ndugu Ben Kitole ameyatanguliza hapa kwa kuanzia lile la kwanza, ya kwamba mtu anapofanya hatua na ikasemekana ile hatua aliyofanya yule bwana ni hatua ambayo ni ya imani, amefanya ile hatua kwa sababu ana imani, ameichukua katika hali ya imani ile hatua. Amesema ya kwamba mpaka mtu awe ameamua. Lakini je, labda pengine tuangazie, ataamua kitu ambacho labda pengine hajakisikia, amekisikia, ni ipi inakuja mwanzo?
Lazima awe amekifahamu.
Kwanza.
Yes.
Kisha
Ana nia, basi sasa ndipo anaweza kwenda katika hatua hiyo Ya uamuzi.
ya uamuzi. Ni sawa kabisa. Kwa hivyo anaamua hiki kitu kwa sababu amesikia, amefahamu.
Yes.
Akatia nia.
Yes.
Akafanya maamuzi ya kukitekeleza.
Kukitekeleza.
Na mtu huyu kama ulivyosema Ben, ni kwamba anapofanya maamuzi inaweza kuwa haya maamuzi anayoyafanya yatamletea madhara sana, lakini akawa hatarudi nyuma kwa sababu
ameamua.
Ameamua.
Uamuzi unakuja kama tulivyozungumza kwa kufahamu. Ufahamu unakuja kwa kuambiwa ama kwa kusoma. Lakini hata hivyo unapofahamu, Unapojua lazima ulipende lile neno ulilolijua, unalifahamu. Pili, lazima ulitii.
Naam.
Kwa hivyo unaona kwamba katika kupiga hatua na katika ufahamu kuna upendo ndani yake ambao umejazwa pale. Na unapofanya uamuzi unajua kabisa ya kwamba nimechagua neno hili, lina uzuri wake na ubaya wake. Ela kawaida ya mwanadamu huchagua neno ambalo litamfaidi kuliko pale alipo, litamtoa pale alipo apeleke pahali pa juu. Huo ndio uamuzi ulio bora.
Umetaja kutia nia. Na unajua unapotaja kutia nia sasa unakumbusha kitabu cha Wafilipi sura ya 2 kuanzia aya ya 5. Hebu isomwe Wafilipi sura ya 2 aya ya 5 hadi aya ya 7 pale. Wafilipi sura ya 2 aya ya 5 hadi inazungumza juu ya nia. Inazungumza juu ya nia, na pale pale kwenye msingi wa nia ndio nataka tuone sasa sisi tunao muamini Mwenyezi Mungu, ambao tumejitoa, ambao tumetolewa katika ulimwengu wa giza, tumeingia katika ulimwengu wa nuru, tunatakiwa tuwe na nia ipi ndio tufanye hatua hii ya imani. Nadhani rafiki yangu nani Mwangala amepata pale. Naam.
Nitasoma Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu.
Naam. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndio. Wow.
Pengine yes.
Wow, Ibrahim. Unasemaje?
Nataka kwanza hata kurudia kwa neno ambalo ndugu amejaribu kulizungumzia kwamba kuna kuamua.
Ndio. Mhm.
Na nataka niseme kwamba wakati mtu amefanya uamuzi kuna hatari zake.
Mm.
Linaweza kuwa lile neno ameliamulia lina hatari fulani fulani, lakini amezikubali zile hatari kwa sababu ya faida atakayoipata baada ya hatari ile.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo uamuzi wakati mwingi unaamua, lakini kuna kitu kigumu pale mbele
Kinaweza kukupata.
ambacho kinaweza kukupata. Kwa hivyo unaamua, unapitia jambo gumu ili hatimaye upate ile faida iliyojificha pale nyumaye.
Sasa iweni na nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu alikuwa na nia gani?
Yesu kwa mtazamo wangu nilivyoona, Yesu alikuwa na nia ya kupenda ulimwengu, kumpenda mwanadamu.
Mhm. Mm.
Nikiangalia hivi, nikimfahamu Yesu vile namfahamu, ni kwamba mwanadamu kwake ni chombo cha thamani kubwa, na alimpenda, na alimpenda tena sana.
Mhm. Mhm. Mm.
Ndiposa akaona ile hali ya kukaa na uungu wake haitasaidia huyu mwanadamu ambaye ameshaanguka pahali pabaya.
Mm.
Akaona ni vyema aache ile hali yake ya uungu, ateremke hapa chini ili kwamba amuokoe huyu mwanadamu. Hasa anapozungumza kwamba kuweni na nia hiyo hiyo, ni kwamba tuweze kuwa na msukumo huo wa upendo wa kutaka kusaidia, kutaka kuokoa kilichopotea.
Mhm. Kutaka kuokoa. Mhm. Sasa ona nia hii, ndugu Ibrahim, nia hii ya Kristo inamfanya anatoka kutoka kwenye ile wazungu wanasema comfort zone.
Comfort zone. Yes.
Ni kama umelinyonya neno hilo kutoka kwangu kaka.
Yeah.
Kabisa. Yaani anatoka katika comfort zone anaingia katika zone, anatoka katika himaya ambayo ni ya utulivu, himaya mandhari safi, maisha murwa, hana haja kutafuta kipochopocho akikose. Ana maisha ambayo hayana tabu, hayana bugdha, hayana karaha ya namna yoyote, ni raha mstarehe milele na milele. Lakini anayaacha yale, anakuja katika mandhari, anaingia katika himaya, anakuja katika hali nyingine ya maisha ambayo ni kinyume kabisa Kabisa na yale. Ili linatufundisha nini ndugu Ibrahim?
Kuangalia vile jinsi Yesu ameweza kuacha katika mandhari mazuri, comfort zone, aondoke katika comfort zone. Kama vile sasa kwa sasa sisi tuko katika Adventist resort, unaona jinsi vile mambo ni mazuri, halafu uamue wewe mwenyewe utoke katika mandhari kama haya, uende mahali pabaya, uhatarishe maisha yako, upate tabu, uwe na njaa, ili kusudi umsaidie mtu ambaye hata aliamua mwenyewe kufanya maovu.
Naam. Naam. Ndio.
Unaenda unamfuata, unapeana maisha yako ili yeye apate maisha yake.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hilo linatufunza ya kwamba ili sisi tuwe na nia hiyo hiyo ya Yesu katika zile nyumba zetu. Kuna watu ambao wanahitaji kufikiwa katika makanisa yetu.
Ndio.
Tusikae pale pale kula tu vyakula vya kiroho peke yetu na kuhubiriwa tu kila wakati.
Na kuhubiriwa tu kila wakati.
Inatupasa sisi tuondoke katika comfort zone zetu, tutoke nje tukaweze kuokoa watu, tulete watu kwa Yesu.
Naomba
Naam, naam bebe.
kusema kwamba nia kama hiyo inakuja kama mtu amefahamu tukio la mwisho lile litakalomtokea mwenzake.
Naam.
Yesu alifahamu vyema tukio la mwanadamu litakalotokea mwisho ikiwa yeye hataweza kumwokoa. Ijapokuwa mwanadamu mwenyewe hakuona kule mbali, lakini Yesu aliona mbali. Hiyo basi, kama ndugu alivyosema, hata sisi ikiwa tuchukua hatua kama hiyo, ni mpaka tufahamu chanzo chake na mwisho wa huu mwenzako utakuwa namna gani, ili kwamba tupate kuwa na ile nia ya huruma, ya upendo, tumpende kiasi ya kwamba tuweze kumwokoa.
Naam. Mpendwa mtazamaji, ukweli ni ya kwamba tunachokizungumzia hapa tunaona waziwazi basi linalojitokezea kwamba ni upendo wa Mungu ulio ndani ya Kristo unamfanya akaacha hali yake akaja katika ulimwengu ulio na matatizo na shida. Na moja kwa moja ikatupatia funzo kwetu sisi ambao nasi tunasema ya kwamba tunamfuata Kristo. Naam, nisije nikamaliza maneno yote, labda kuna swali upande huu. Naam, yes.
Asante sana kwa nafasi. Mimi swali langu ni hili. Mtu anaweza sema kuwa yuampenda Yesu kweli. Tutadhihirishaje kuwa anampenda hiyo upendo ya kweli?
Swali zuri sana, swali zuri sana. Sasa ndio inatuleta ile picha ya kwamba Mwenyezi Mungu na Kristo wana ufanano ambao tayari huko. Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe.
Ulimwengu, mwana wake,
Yesu akaupenda ulimwengu hata akajitoa nafsi yake.
nafsi yake.
Sasa anaposema na sisi tunaposema tunampenda Yesu, itadhihirika vipi upendo wetu? Manake Mwenyezi Mungu alimtuma Yesu, Yesu akajitoa nafsi yake.
Yes.
Sisi tutaudhihirisha vipi upendo wetu?
Naona kwamba upendo ni neno tamu sana, ela upendo ni neno ambalo halishikiki.
Yes.
Upendo unaweza kudhihirika, inamaanisha kwamba upendo unadhihirishwa na matendo.
Aha.
Bila matendo yaliyo mema upendo hauwezi kuonekana.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo sasa sisi kama tutaka tudhihirishe upendo wetu, tutende yaliyo mema yanayopendeza. Unaona, unaposoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:16, pengine msomaji anaweza kutusomea hapo, inazungumzia kwamba kama vile Kristo alivyotupenda mpaka akatoa, pengine nisiseme nikamaliza, msomaji pengine asome waraka wa kwanza 3, waraka wa kwanza Yohana 3:16.
Ndio. Naam. Isome hiyo aya.
Unaona hapo, kwa sababu upendo ni neno ambalo kila mmoja akitajiwa roho yake huliwazika, husikia raha. Lakini pia upendo ikiwa hautazungumziwa na ikiwa hautaonyeshwa, basi huwezi jua kama huyu mtu huyu ananipenda. Ndio Kristo akaja kuzungumzia, akaudhihirisha upendo wa Mungu ili mwanadamu apate kujua hakika kwamba Mungu ampenda mwanadamu.
Haya, isome hiyo aya.
Nitasoma. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Sasa fungu limesomwa na kuna vipengee ambavyo vinajitokezea kabisa vinavyoonyesha kwamba sisi nasi Upendo wetu au hali yetu itadhihirishaje kwamba kweli tunamfuata Yesu maana tunampenda? Baadhi ya mambo kama hayo.
Okay, hata lile fungu la kwanza na hata hili la pili, tunaambiwa tuwe na nia hiyo hiyo ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Na nia yake Yesu ni ile aliyotoka katika comfort zone, akaenda akahatarisha maisha yake kuja kutukomboa sisi wanadamu.
Naam.
Kwa hivyo kwa Mkristo yoyote atakayeacha mandhari yake ya comfort zone na kuenda kumfuata yule aliyepotea, basi yule ana nia ya Kristo.
Ni kweli. Ni kweli. Na mpendwa mtazamaji, kumbuka tunalozungumza hapa, unapotia hiyo nia na ukachukua hatua hiyo ya imani, mambo kama ilivyompata Kristo yanaweza kuwa hayatakuwa barabara iliyonyoka. Lazima kuna mambo ambayo yatakuhatarisha maisha yako, lazima kuna hali ya kujinyima kibinafsi, lazima kutakuwa kuna vitu ambavyo vitaathiri hata maisha yako. Kama Kristo ilivyompata, tunaona alifanya nini? Alikufa. Kwa hivyo, kwa kifupi, tunapojibu swali lako dadangu, ni kwamba yule anayempenda Kristo atadhihirisha upendo wake kwa kuwa kama Kristo alivyokuwa. Kwa mfano, atapenda kama Kristo alivyopenda. Kwa hivyo basi atajitoa kwenda kuokoa kama Kristo alivyojitoa kwenda kuokoa. Atakuwa yani anatumika kama vile Kristo alivyotumika. Atakuwa ni mwenye kuonyesha, kwa kifupi, kujitoa nafsi yake.
Kujitoa.
Atatumika kwa wakati wake, atatumia fedha yake, atatumia uwezo wake. Atakuwa ni mwenye kujitolea kwa kila hali na kila mali aliyonayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwenzake ambaye anajua anaenda kupotea ameokolewa. Nadhani tunaposema hivyo Ben.
Kuna neno ya kwamba Kristo alitambua thamani ya mwanadamu.
Naam, naam, naam.
Na sisi nasi tunapotambua thamani ya ndugu yetu na ndugu zetu, ile nia ilikuwa ndani ya Kristo itakuwa ndani yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Ule upendo utadhihirika na ule upendo utakuwa wazi, maana tumetambua thamani ya mwingine. Unajua chochote kile ambacho unajitoa muhanga nacho ni mpaka uwe umefahamu thamani yake.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo sisi imetupasa nasi kutambua thamani ya ndugu zetu.
Sijui labda mwelekezi wangu ataniambia mpendwa mtazamaji, lakini kuna hatua muhimu sana ambayo tunataka kuja kuingia. Maanake tumezungumzia ile ni kama theory. Sasa tunataka kuja katika sehemu ya practicals. Yaani tunakuja katika sehemu si ya dhahania, si ya kufikiria tu, si ya mawazo tu, lakini je, kuna watu ambao kibinafsi waliudhihirisha upendo ule? Je, walijitoa kama Kristo alivyojitoa? Je, walitumika kama Kristo alivyotumika? Sasa baadhi ya hawa ndio ambao tutakuja kuwaangazia zaidi tunapoingia katika, lakini kwa kuanzia tu labda pengine tujaribu kuwataja mmoja, nafikiri
Wapo watu kama Petro.
Wapo.
Naam.
Petro alikuwa mvuvi wa samaki na alikuwa mpendi wa kuongea ongea sana kimbelembele, kwa wengine wanaweza sema hivyo.
Naam. Ndio.
Lakini hata hivyo, baada ya yeye kufahamu thamani ya mwanadamu, akaacha kuvua samaki, akaanza kuwatafuta watu kwa nani?
Naam.
Kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Mwingine yupo Mathayo. Mathayo pia naye alikuwa mtoza ushuru.
Alikuwa mtoza ushuru, ndio.
Unajua tabia ya watoza ushuru, mara nyingine wanaenda wakifinya finya.
Naam.
Lakini baada ya kumtambua thamani ya ndugu yake na kusikia habari za Yesu na upendo wa Yesu ukazagaa katika maisha yake, unaona kwamba alibadilika.
Na alibadilika. Naam. Ibrahim.
Pengine wazo pia tungeleta kutoka hapo vile Yesu, vile Mathayo aliamua kubadilika na kumfuata Yesu na kujitoa. Unajua, unapotozwa mahali penye fedha ni mahali usingetaka kutoka.
Naam.
Manake hasa hizi fedha unazozipata ambazo hujazitolea jasho. Na unapopata fedha kama zile na unafinyilia wengine, kwa wakati mwingi huwa unachukiwa. Ninalopenda kuuliza hapa sasa ama kuzungumzia zaidi ni kwamba je, huyu Yesu ilikuwaje akachagua huyu mtu mtoza ushuru ambaye hapendwi afanye kazi yake? Tunajifundisha nini katika hali kama hii ya kwamba sisi wenyewe kuna watu hata huku makanisani huko tunakokaa, majirani tunakoishi, tunapotazama watu ambao tunajua hawastahili, tunapowaangalia tunaona hao ni watu wabaya, lakini Yesu hata wale wabaya anawapenda na anawatumia.
Naam. Anawatumia.
Kwa hivyo tusiangalie watu hawafai, tukaangalia watu hawa pengine ni Waislamu, hawa hawatoshi Kufikiwa na Injili, hawasikii neno la Mungu, bado wale pia wanafaa kwa Mungu na wanaweza kutumika.
Kabisa. Kweli kabisa. Labda pengine kuna swali katika wenzetu ambao tuko pamoja nao, tusichukue muda mrefu sana. Mpatieni mic. Kuna swali, kwa sababu haya tunayoyazungumzia ni mambo mazito na ni mambo ambayo kama anavyoweka ndugu yangu hapa ni ya kwamba ni kweli yanatendeka katika himaya yetu, katika maisha yetu ya kawaida. Tayari kuna watu ambao wamesha wajaji, wamesha wahukumu ama wamesha wafanya maamuzi mioyoni kwamba hapo hata sitaenda kwa sababu hata nikienda huyo hatasikia, hata hawezi
Unajua kwa mfano, nitapata mfano wa Yona wakati alipotumwa Ninawi, keshaweka hukumu ya kwamba hata akienda hatasikia.
Naam. Mm-hmm. Hawatasikia.
Lakini upendo wa Mungu na mawazo ya Mungu yako mbali na tofauti na mwanadamu.
Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Na swali, kuna swali lolote? Mm-hmm.
Ndiyo, asante kwa nafasi hii.
Mm.
Swali langu ni je, hawa walioitwa na Yesu wanaonekana kuacha shughuli zao za kawaida na maisha yao waliozoea kirahisi rahisi tu na kumfuata huyu Yesu.
Mm. Ni kweli.
Linakuwaje hili?
Bila hata maswali yoyote. Swali safi sana.
Sasa
Swali safi.
Naam, naona nyote mko tayari kabisa kulijibu, sijui nimpe nani. Haya, tuanzie kushoto twende kulia.
pengine naweza kusema namna hii, unapokuwa na kitu ambacho kinakupatia mapato, halafu baadaye hapo ndipo unapokaa wewe, unapopata vitu vyako, watoto wako wanakula kutokana na hapo, halafu kutoka rahisi kama vile dada anavyouliza swali lake, ilikuwaje hawa wakatoka rahisi?
Naam. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Hapa ni wazi kwamba hawa watu walikuwa wamesikia habari za huyu Yesu, washasikia habari za Yesu.
Aha, walikuwa washasikia. Ndio.
Na unajua pia imani inajengwa kwa kusikia.
Kwa kusikia, ni kweli, ni kweli.
Na sasa hawa watu walipokuwa wamesikia, walikuwa hawajajitoa, maana wanangoja mtu aje awaite.
Mm.
Na ndipo Yesu, Roho alikuwa ametangulia.
Mhm.
Yesu alipokuwa anawafuata akaanza kuwaita, walikuwa washaiva hawa, wanangoja mvuni tu.
Mm. Naam.
Na wengi wetu sisi katika makanisa kule nje, watu wamesikia neno la Mungu, wanangoja watu watoke comfort zone wakawaite.
Mhm. Wakusema njoo. Ehe. Mpendwa mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nadhani Kristo anahitaji tuweze kuyaelewa hasa katika nyakati hizi. Manake tusije tukawa kama Waisraeli walioitwa kutoka kwenye giza wakiingia kwenye nuru, walipofika Kanani, badala ya kuitangaza ile nuru yao wakaketi na hiyo nuru, na badala ya hiyo nuru kuwaka kwanza wakaanza kuleta nuru za kule nje, wakileta hapa kukawa ni giza, mpaka miungu mingine ikaanza kuabudiwa. Na Mwalimu Beni.
Unajua Mungu ni mwema na ni mwema siku zote, na ni Mungu ni mwenye upendo.
Naam. Naam. Mhm.
Na kwa sababu Mungu amempenda mwanadamu, yeye ndiye alimchagua, si mwanadamu alimchagua Mwenyezi Mungu, bali ni Mungu akamchagua mwanadamu.
Mhm. Mm. Yes. Mm.
Sasa hawa wanaoitwa wanaona kwamba wanaitika kirahisi rahisi, si ati tu kwa sababu wao wanataka kuitika tu hivyo rahisi rahisi, lakini ni ule upendo wa Mungu unawavuta.
Mhm.
Unajua upendo bwana unaleta raha.
Naam. Mhm. Mhm.
Unaposikia mtu anakupenda mpaka moyo wako unasikia, na upendo wa Mungu unagusa moyo wa mwanadamu. Na Mungu hutumia roho wake.
Mm.
Roho wake huenda ukawagusa wale watu, ili kwamba wakati anapoitwa roho wake akiwa ametangulia.
Mhm.
Unajua amezungumza katika kitabu cha Isaya 44 na fungu la 3 kwamba yeye anamwaga roho wake kwa watu wake na roho wake humtanguliza.
Mhm. Naam, naam. Mhm. Mm. Mm.
Hasa wakati watu hawa wanaposikia habari za Yesu na yale mema ambayo Yesu ameyatenda, huguswa na ule wema, na roho wake husisimua ile hamu ya kufuata ule upendo.
Mm. Kweli.
Ya.
Ninaona mkono. Najua swali lako dada umeliuliza. Swali lako umeliuliza hilo linatoka katika kitabu cha msingi wake, msingi wa jibu lake natoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 aya 18 hapo hadi aya 20. Naam, ukiendelea kuongeza katika hilo.
Naam, ningeomba kusaidia kutoa jawabu katika swali hilo kwamba wanafunzi wa Yesu pia waliweza kuuliza swali hilo, haswa Petro akasema, tumeacha vyote tutapata nini?
Mm.
Akaambiwa kwamba aliyeacha, hakuna ambaye ameacha nyumba, mashamba na kadhalika, ambaye hataweza kupata katika dunia hii na katika ile dunia inayokuja. Kwa kujibu ni kusema kwamba wanaoacha vyote kwa ajili ya Yesu hakuna hasara, hakuna hasara.
Mm-hmm. Asante, asante sana. So kuna vipengee vitatu nikija kwako ambavyo ninavyoona katika majibu yenu nyote vinajitokeza.
Okay.
Cha kwanza ni kwamba kumbe kulikuwa tayari wameshasikia, kumaanisha kwamba Ima wamesikia kutokana na watu waliowaambia, au wamesikia kutokana na yale ambayo walikuwa wanasikia watu wanao habari za Yesu zinaendelea namna gani, ama wamesikia kutoka kwa Yesu mwenyewe, au wamesikia kutokana na watu kwa kumzungumzia Yesu.
Yes.
So walikuwa wana habari, jambo la kwanza. Lau hangekuwa ameonyesha vitendo vya upendo na hawa wakaja wakasikia, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinautayarisha mioyo yao.
Upendo
Sehemu ya pili, Roho wa Mungu alitangulia.
Tangulia.
Na ninaona sehemu ya tatu, kila mmoja wetu kama lesoni yetu inavyotoa kabisa ni kwamba tayari tumeumbwa na hali ya kutafuta kuwa katika hali nzuri nyingine tofauti ya vile tulivyo. Kila mmoja, hata huyu mtoza ushuru alikuwa na pesa kweli, lakini kulikuwa na kiu ya maisha ya namna
Yes, yes.
ya
nyingine
Ya kubadilika.
kuboresha,
ambapo aliposikia wito wa Yesu akimwambia nifuate, hali yake na Roho wa Mungu akiwa anaongoza, hali yake ya kutafuta kitulizo ambacho hakipatikani kwa pesa, mara moja kikawa kina. So kila mmoja ana hali ya kutafuta kufikia daraja fulani kimaisha ambalo saa nyingine halipatikani kupitia kwa vile ambavyo tunavipata katika maisha yetu. So vitu vitatu walikuwa washasikia, kumaanisha alikuwa shafanya vitu vikaleta mvuto, watu wakasikia, watu wakaona. Sehemu ya pili, Roho wa Mungu alitanguliza, na sehemu ya tatu, ile hitaji ambalo kila mmoja ako nalo lisababisha ya kwamba asikie kwamba huyu ndiye nayotaka aweze kunitimiliza mahitaji yangu. Tunataka tuweze kupata kopo la maji. Pole kwa kuongea. Mpendwa mtazamaji, tunataka tupate kopo la maji kwa muda tu mfupi, kisha turudi. Umeshaanza kuona kwamba tumeanza kufikia mahali ambapo sasa ndio tunaanza kudhihirisha ule uhondo wenyewe jinsi ulivyo. Usende mbali, tupate tu kopo la maji, tunarudi. Ni Hope Channel Kenya, usende mbali. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, unatazama runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi kilicho hewani ni Uchambuzi wa Biblia. Na ikiwa mtazamaji umekuwa nasi tangu tulipoanzia hadi sasa, bila shaka kulikuwa tunajaribu kujibu swali ambalo lilikuwa linasema ya kwamba mbona hawa watu kina Petero, kina Andrea na kina Mathayo wanaonekana wakiitwa wanafuata tayari tu. Niseme kwa kifupi tu alafu tuingie katika hoja iliyopo mezani sasa hivi, ni kwamba kwanza tulisema ya kwamba walikuwa wana habari tayari. Kwa hivyo inaonekana kuna watu au Yesu Kristo kwa matendo yake na wema wake alikuwa akifanya, ulikuwa tayari ushafanya kazi, na Roho wa Mungu pia alikuwa ametangulia. Na vile vile katika moyo wa kila mwanadamu kuna ile hali na hamu na gamu ya kuwa katika ngazi nyingine, ya kupata maisha mengine. Hali fulani ya kutamania ya kwamba nitoke hapa niingie, kuboresha hali ya maisha.
kuboreka.
Sasa unapoangazia haya, ninaona ni kama dada anataka kuuliza swali.
Mimi swali langu ni kwamba mbona Yesu akaamua kuchagua watu wenye hawafai kabisa kama yule mwanamke Msamaria?
Naam. Aha. Ya, swali zuri sana. Mwanamke Msamaria, mwanamke ambaye kwa kweli kabisa hata katika himaya yake alikuwa anajua hapendeki. Mtu ambaye hata kama ni kwenda kwenye kuchota maji kisimani, anafika kule masaa ambayo kwa mujibu wa hadithi, masaa ambayo hakukuwa na watu, alikuwa anajielewa kwamba kweli hafai na hangetaka awe anatembea kwenda kisimani kama wanawake wengine. Swali linaulizwa ya kwamba mbona Yesu akamtumia mwanamke huyu? Maanake katika hadithi ile ya mwanamke Msamaria anafanya kijiji kizima kinakuja kumjua Yesu kwamba ni Masihi. Sasa swali linakuja, mbona achague watu kama hawa? Naam.
Tukichangia swala hilo ni kwamba Mungu hana ile tunaita waste.
Mhm.
Tena amesema katika neno lake kwamba neno lake halitatoka bure.
Mm.
Kwa hivyo Mungu atataka kutumia kila kiumbe chake katika kupeleka ujumbe.
Mm.
Hata na sisi sote pia tunahubiri ni kwamba ni Mungu ndiye ambaye tunamtangaza kwamba yeye ndiye mwenye uwezo na ndiye ambaye huokoa, na kwamba sisi sote tunauhitaji wokovu.
Mm.
Tu wanadamu ambao tu hali ya kukosa, na Mungu hutuwezesha kututumia kama vyombo vilivyo vidhaifu ili uweza utoke kwake.
Ndio. Kweli kabisa. Wacha niliongeze uzito swali la dadangu. Tunapotoka kwa mama Msamaria, mnamjua historia yake, lakini tazama, kuna huyu Paulo.
Maanake kuna baadhi ya watu ambao labda tunaweza kuwataja, lakini tuje kwa Paulo. Paulo alikuwa anajulikana kama mtu ambaye hata ni muuaji.
Yeah.
Huyo huyo alikuwa aliyekuwa anawaua wanafunzi wa Yesu. Unapoangalizia maisha yake, inafika wakati huyo huyo aliyekuwa akimpinga mpaka anasababisha watu wafe, ndio huyo huyo anayemtetea na kutetea wale wanaotangaza habari zake, mpaka yeye mwenyewe anakuja kwamba ndiye anawindwa, anataka kupiga. Unaweza kusema nini juu ya jambo hili?
Mchungaji, pengine naweza kutaka kuongea kitu hapo, na kwamba makosa yetu sisi kama binadamu ni ile hali ya kutaka kubrand watu.
Naam. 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 Mhm. Mhm.
Unaona mtu ni malaya, humwangalii kama mtu, huangalii thamani ya uhai wake, unaangalia zile dhambi zake.
Mhm. Mhm. Kabisa. Mm.
Na wakati unapoota kidole na kumwangalia na umalaya wake, umejifanya wewe mzuri sana, mtakatifu.
Mm. Mm. Kabisa.
Na ndivyo Yesu hatufundishi hivyo. Na hata ndio unaona katika Luka 15:1 walimwambia kwamba yule Yesu anaongea na kukula pamoja na wenye dhambi.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa wale walipokuwa watoza ushuru wakimwambia vile, wakiota kidole, ni ya kwamba wao ni watakatifu.
Mhm.
Na ndilo kosa letu sisi kama binadamu, tunatakikana kuangalia thamani ya mtu, na akiwa katika hali ile mbaya huenda akakosa kupata ufalme wa mbinguni.
Naam. Naam. Mm. Mhm.
Na tusifanye mbingu ikapata hasara. Sisi tunajitolea tuweze kuwafikia, tuweze kuwaokoa ili wao wapate neno la Mungu.
Mhm.
Wanangoja watu wawaite, na hata Roho Mtakatifu huenda ikawa ashaingia kule ndani. Sisi tunakaa tunazubaa na kazi inaharibika.
Ni kweli kabisa ndugu Kitole, unapokuja hata ongezea na habari za huyu mtoza ushuru, ongezea na habari za hawa wavuvi wa samaki, wote ukiwaangalia katika hali ya kimaisha yao walikuwa ni watu ambao labda pengine hawana mtazamo mzuri katika himaya ya wakati ule.
Naona
Naam.
kweli hawa watu wanaonekana watu duni, lakini kuna jambo moja ambalo msingi pengine wa mada yetu ya leo ya upendo.
Mhm. Mm. Mhm.
Ijapokuwa wanadamu wengine walikuwa hawawapendi, lakini wao wenyewe walijipenda na Mungu aliwapenda.
Mhm. Naam.
Kuna umuhimu wa kwamba ujitambue na ujipende.
Mhm.
Kichukulia huyu mwanamke Msamaria ambaye aliitwa pengine kahaba, ni kweli wale majirani zake hawakupenda, maanake hawakupenda tabia zake, lakini yeye mwenyewe alikuwa anajipenda.
Mhm. Mm. Naam.
Ndio sababu alikuwa akichukua wakati ambao sio, anakuja kuchota maji ili kwamba asiseme maneno mabaya, kwa sababu anajipenda.
Naam.
Na Mungu alimjua kwamba huyu mwanamke ana upendo. Warumi 8:28 anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
Naam.
Alimpenda Mwenyezi Mungu, ndiposa alijua hayo yote. Na huyu Petro, mvuvi wa samaki, huyu Mathayo alikuwa
Mhm. Samaria, Msamaria. Mtoza ushuru.
ni mtoza ushuru. Ni kweli watu walikuwa wanamsuta, alikuwa wanaonekana watu duni, lakini walipenda na walipenda kuboresha maisha yao.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kuna msukumo, kuna jambo muhimu moja muhimu katika maisha ya kila mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Kwanza upate kuwa na msukumo wa ndani, wewe mwenyewe ujipende na wewe mwenyewe umpende Mungu na utake kuboreka maisha yako.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Hapo Roho wa Mungu anapofanya kazi ndani yako, Kristo ataona ule upendo wako, na upendo na upendo ni kama sumaku, itashikana upendo wa Mungu na atakuinua.
Mm. Ni kweli.
Mchungaji, kuongezea kitu kidogo hapo ni kwamba tumeambiwa fungo kuu ambalo linatuongoza ya kwamba tuwe na nia hiyo hiyo
Naam. Naam. Mhm. Iliyokuwa ndani ya Kristo.
ndani ya Kristo.
Mhm.
Kristo akiwa mbinguni, sidhani ulikuwa mzuri wewe, wala mimi nilikuwa mzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kama sasa sisi tungeangaliwa na ubaya wetu, basi Kristo asingetufata.
Mm. Naam.
Lakini Kristo aliteremuka kwa ajili yako mbaya na mimi mbaya.
Ndio.
Kwa hivyo ni wajibu wetu, manake wale tukiwaangalia kama ni watu duni, ni nani ataenda kuwaita?
Mhm. Ni kweli.
Na ni jukumu letu, tumeambiwa tuwe na nia hiyo hiyo, tuende kwa wale watu duni, maana Yesu alikujia sisi waduni na sisi nasi ni tufate waduni.
Ninaona sasa kitu kinajitokeza hivi. Wote hawa ambao tumewazungumzia walikuwa na historia yao ya maisha kule nyuma, maisha ambayo ukiangalia kama mnavyosema walikuwa wanaonekana watu duni, maisha ambayo hayakuwa ni ya kupendeza kila mmoja, au walikuwa na udhalilifu wa namna fulani katika wakati wao.
Exactly. Exactly.
Na lakini tazama, wanapopokea sauti ya Yesu akiwaambia njoo.
Sasa hapo ndio kuna neno ambalo nilikuwa linakuja kwa akili yangu.
Naam. Naam.
Huyu Yesu upendo wake ni upendo unaotenda kazi, si upendo uliolala.
Mhm. Mhm. Naam.
Na anapogusa upendo wake, unapokugusa, unaponigusa, hunihuisha. Kwa Kiswahili kingine, yani hunibadilisha na
Kabisa. Inakupatia a fresh start kwa kama vile Mwingereza anaweza kusema.
kabisa, inakubadilisha, inakufanya upya, yale ya kale yanapita,
Kwa hivyo hii ni kumaanisha, mpendwa mtazamaji, tunapozungumza hapa hivi ni kwamba kama ndugu yangu walivyosema, kuna baadhi ya watu ambao tumewapiga muhuri ama tumewabrand ya kwamba hawa ni wagumu, hawawezi kuhubirika, ama hawa hata ukimwangalia mwanamke yule malaya, hata waangalie huyu ni Muislamu, hawezi kupokea neno la Mwenyezi Mungu.
hawafai.
Exactly.
Hili kabila hili Wamasai kweli wanaweza kupokea vile, ni wakali, wanakuwa wakali. Ama unaangalia unasema Wasomali kweli, Wasomali wote ni binadamu. Mwenyezi Mungu aliwaumba na wote Mwenyezi Mungu ana ari, ana hamu na gamu ya kuona ya kwamba sisi tuudhihirishe upendo wetu kwao ili wapate kujua mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu, wafikiriwe na nuru. Sasa hili naliona linajitokeza kusema ya kwamba tusije tukajiingiza katika kiwango kile cha kuweza kuwapanga hawa wanawezeka hawa, na ndio maana tunaona kwamba hili neno linalotoka katika kitabu cha Mathayo 24 aya ya 14 ambayo inasema tena habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda, ndipo mwisho uje.
Ufike.
Jambo hili halifiki kwa sababu gani? Tunakuwa na vizingiti tulivyoweka. Watu wengine hatuwafikii, si kwa sababu hawawezi kufikiwa, lakini tunajaribu kuzuia hata mbinu mbalimbali.
Ni vizingiti.
Hatutaki kufikiria mbinu nyingine za kuwafikia, tunatulia pale pale kwa sababu tayari tushawa brand, tayari tushawaweka katika kundi ambalo haliwezekani.
Yes. Yeah.
Na unaona
Hivyo, oh, pole. Hivyo ni kusema nataka kuuliza kitu kidogo na kuona kama pengine sijui unaweza kulichukulia namna gani. Ni kama vile tunavyozungumza kuhusu Wasomali, tumewa brand, Al-Shabaab hawawezekani. Kama Kenya imetuma jeshi lake KDF kwenda kule kudeal na Al-Shabaab, kama watu wa Mungu wanaoitwa kwa jina la Mungu wangeishi kama vile Yesu anataka, hilo ni jeshi la Mungu lingebadilisha wale, hata haina haja ya KDF.
Okay.
Watu wa Mungu wakiwa wamebadilika, wamehuishwa, wametengenezwa, wanaishi vizuri, wale ni kusikia tunakuambia Al-Shabaab njoo na waingie katika kundi la Mungu.
Ndio. Upendo ambao uko active kama ulivyosema.
Yes. Yes.
Upendo wa Yesu ulikuwa unabidisha, yaani unadhihirika katika hali zote na unafanya mizizi yake inatambaa na Roho wa Mungu anafanya kazi kuita watu wake.
naibidisha
Nafikiri cha msingi ni kwamba watu wameshasikia habari kama tulivyosema za Yesu. Kinachobidi sisi tuweze kufanya sasa na sisi ni kutoka kuchukua nafasi yetu na kuambia watu njoo. Sasa nataka tusonge kwa sababu ya muda wa wakati, naona kwamba wakati wetu unakimbia. Nataka tujaribu kusonga katika sehemu hii ambayo kama tulivyosema kwamba upendo unadhihirika. Kuna ile hali ambayo tunaweza kuiona katika maisha ya Petro, uhusiano wake na Yesu. Petro alikuwa mmoja wa viongozi ambao walikuwa wamethaminika, alikuwa mmoja wa watu ambao katika lile kundi la Yesu ako mbele mbele pale, na tunajua hali zake vile zilivyo.
Yes. Yeah.
Lakini kumbuka kuna statement ambazo Yesu alizisema kwa haraka tu kwa sababu ya wakati, mbili ambazo zinachanganya kidogo pale. Kuna wakati fulani alimwambia rudi nyuma nani?
shetani
Shetani, ukikwazo kwangu
Shetani, ukikazo kwangu. Halafu kuna wakati sasa amekaribia kabisa kuchukuliwa na Yesu anamwambia wewe Petro, utafanyaje wewe?
utanikana mara
Utanikana mara ngapi?
mara tatu,
tatu kabla jogoo kuwika.
Kabla jogoo kuwika.
Yes.
Kwa haraka, kwa sababu ya wakati tunatukimbiza. Haya yalitimia, haya ambayo tunasema ya kwamba alikuwa atakuja kumkana, yalitimia kweli. Akamkana mara ngapi?
mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu. Nataka tu jaribu kuangalia jinsi Yesu alivyojihusisha na Petro hata baada ya kuwa amemwambia utanifanyia hivi, jambo ambalo lilikuwa ni baya. Yesu amekuwa peke yake, anaupweka na huzuni, anahitaji mtu kuwa karibu na yeye. Halafu yule ambaye amesema atakuwa pamoja na wewe anakuja na mahali anapomhitaji zaidi ndio anamkana mbele za watu.
Anamkana.
Naona hapo nasema upendo wa Kristo unatubidisha, kwa sababu Kristo alionyesha upendo tekelezi kwake Petro.
Naam.
Naangalia hivi naona kwamba pale mwisho Kristo alipomuuliza Petro mara tatu, je, wanipenda?
Naam.
Je, wanipenda? Lisha kondoo zangu.
Naam.
Mara ya kwanza, mara ya pili, fika mara ya tatu, Petro anambia, Si nimekwambia mimi mpaka Petro anaudhika. Unajua ni kwa tabia yake kwa haraka haraka.
Naam.
Lakini hayo yote Kristo alikuwa anataka kuwadhihirisha kwake ya kwamba ijapokuwa umekuwa wenye tabia hii na hii ya kuudhi, lakini mimi moyoni mwangu yale yote yaliyopita si ndwele.
Naam.
Mimi nishakusamehe na bado nakukabidhi kazi.
Naam.
Kwa hivyo yale yalikuwa ni mambo tu yanapita, bali nakuhitaji wewe katika nguvu hii yako na ari yako hiyo yote ulionayo uitumie kulisha kondoo.
Muda watu unakimbia.
Mimi nataka kusema hivi ya kwamba Yesu anaingia Getsemani, ana uchungu mwingi mpaka maandiko anasema alikuwa anahuzunika kiasi cha nini?
Naam.
Cha kufa.
Chakufa.
Sasa anahitaji joto la watu wake. Halafu hapa hapa sasa, wakati sasa kindumbwendumbwe ndo kimeingia, unaona sasa watu mfuasi wake anamkana mara tatu. Yawezekana sisi nasi tunaonekana kana kwamba tunampenda Yesu.
Naam.
Kwa hivyo tuchunge sana tunapozungumza kwa uharaka ya kwamba tunampenda Yesu. Je, tunampenda Yesu ama ni maneno tunazungumza?
Aha. Yes.
Ndipo kindumbwendumbwe hichi kilichokuwa akamkana Yesu. Lakini tazama, hata kama Petero alikuwa kiongozi shupavu aliyetegemeeka, kiongozi ambaye yani ni mtu ametumainika na Kristo, na sasa Kristo anamhitaji, amemkana. Na tena bado Yesu anaonyesha upendo.
Anaonyesha upendo.
Ingelikuwa sasa ni kule makanisani, ingekuwa ni kule majumbani, majirani, sasa yule mtu hafai, hana maana, na ndio atapewa majina na ndio kwenda zake.
Naam. Naam.
Lakini Yesu alimleta karibu, akamwonyesha upendo, akamrudi. Na baada ya hapo yule bwana alipochunguza akaona amejikwaa, akajirudi naye akaona upendo wa Yesu. Alikuwa mfuasi wa Yesu mzuri mpaka hata wakati wake wa kufa yeye alisema, msinisulubishe kama vile mlivyomsulubisha Yesu, nisulubisheni kichwa chini miguu juu.
Naam. Kama hangelipewa second chance, mpendwa mtazamaji, mambo yangekuwa namna gani? Hata niseme hivi kwa haraka kwa sababu najua wakati umetukimbiza. Mara nyingi tunapoteza roho nyingi. Kuna kitu tunaita nurture and retention katika makanisa yetu, lakini mara nyingi tunapoteza washiriki wengi kwa sababu ya kukosa kufanya kama Kristo alivyofanya. Ni kweli Petro alikosa, ni kweli Petro alianguka, lakini hata baada ya kuanguka Yesu anakuja kumupatia kazi huko mbele. Unaona, anampatia kazi huko mbele, alimpa nafasi akatubu, na Petro akatubu. Mara nyingi tunapoona watu ndani ya kanisa wamefanya makosa na labda pengine tunawatenga, tunajenga ukuta, inakuwa wale ni wenye dhambi, sisi ni watakatifu, hatuwashughulikii, na ndio wanapotea. Na kwa upande mwingine naweza kusema pia ya kwamba, mpendwa mtazamaji, kuna washiriki wengine nao wanaweza kutoka kanisani si kwa sababu ya jambo ambalo hasa linawahusu wao binafsi, lakini kwa sababu kiongozi ameanguka. Wakasikia kiongozi ameanguka kama Petro, jinsi sababu alifanya vile, wengine wanasema hata Petro naye, unaona, hata mzee fulani naye, yani huyo mzee hivi ndiye amefanya hivi, basi hata kanisa na ikae. Unaona sasa, yani ikawa kwamba unawacha kanisa, unawacha kumfuata Mungu, watu wanawacha kwa sababu ya kusema kama ni hivyo basi hakuna Ukristo ama hata hakuna haja ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Naona kuna mafundisho hayo mawili mazito, lakini tunapo conclude kwa kifupi tumesema ya kwamba tunahitaji kuonyesha upendo wetu kwa vitendo, tunahitaji kuwafikia watu katika hali mbalimbali. Kuna mmoja anaweza kusema, naona mkono ule, kusema ya kwamba sasa mimi si mhubiri, siwezi kushika Biblia nikasema nitafanyaje. Labda kunaweza kuwa na swali hapo ambalo linakuja. Naona mkono huu.
Nikichangia sehemu hiyo ni kwamba ni Yesu peke yake katika Biblia hakuomba msamaha hata siku moja, lakini ametuachia sisi kielelezo tuweze kuomba msamaha kwake Mungu na sisi kwa sisi, na tuweze kupeana sisi kwa sisi msamaha kama wanadamu. Asante.
Asante sana. Asante sana. Shukran. Nimeona kama kuna swali hapa tena. Yes. Aha.
Swali langu ni je, katika maisha haya tunayoishi, ni njia gani tunaweza tumia kuonyesha upendo wa Kristo kando na kuenda kuweka mikutano ya Injili?
Okay. Ni kweli dada, umeuliza swali zuri kwa sababu na ni kama ambayo umesoma akili yangu, kwa sababu ni kweli katika wakati ambao tuko wengi wetu tunafikiria tu kutangaza upendo wa Kristo, kuonyesha upendo wetu ni Injili, mikutano ya Injili peke yake. Tunatumia pesa nyingi, tunaleta watu kutoka sehemu mbalimbali, wanakuja wanaimba, wanakwaya kutoka sehemu mbalimbali, wahubiri kutoka sehemu mbalimbali. Baada ya mahubiri yale, wale wanaosikia wanavutiwa na ile kwaya, kumbe kwaya si ya hapa, Kwaya ikienda hata na wao nao wanaenda na mlango mwingine. Mhubiri alikuwa shupavu kabisa. Huyo mhubiri akimaliza watu wengi wakabatizwa, hawamuoni mhubiri, mara na wao watu hawako attached, hawakushikamana na wale ambao ni washiriki wa pale pale. Anauliza swali zuri, ni njia gani nyingine? Maana mimi kama sina kipawa cha kuhubiri, ni njia gani nyingine sasa za kuweza kuwafikisha wengine nuru hii? Naam.
Ili watu waweze kumjua Mungu pasipo mahubiri, pasipo na mambo kama.
Naam. Naam.
Kuna mambo mengi ambayo mimi naona yako powerful kushinda hata kuhubiri, kuimba.
Mhm. Mhm.
Mimi naona tutakapoishi kama vile Yesu anaishi, mienendo yetu.
Mhm. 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 Mhm.
Pengine nikipa mfano mzuri, tuangalie mtu kama Meshach, Shadrach na Abednego.
Mm. Naam.
Okay? Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na misimamo yao kwa Mungu wao, na wasingekubali kuweza kuvunja sheria za Mungu.
Mhm. Mhm.
Walisimama kidete.
Waliishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Yes. Na nataka uangalie kitu kimoja kizuri hapa.
Mhm. Mhm.
Yule
Naona tumebaki na kama dakika 2. Naam.
mfalme alikuwa ni mtu hamjui Mungu, lakini waliposimama katika misimamo yao, walipoingizwa katika tanuru ya moto, unaona, kwa sababu ya kusimamia misimamo yao wameingizwa katika tanuru ya moto.
Mhm. Mhm. Mm. Naam. Yeah. Mm. Mhm.
Yule mfalme sasa anaona ameingiza watu watatu, lakini anaona wanne, na yule wanne anaona ana sura ya nini?
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unaona washenzi sasa wanamjua nani? Kwa sababu ya misimamo yetu, maisha yetu.
Wanamjua Mungu. Maisha.
Kwa hivyo tukiishi vizuri, hata wale watu ambao hawamjui Mungu watamjua Mungu kwa mienendo yetu.
Mhm. Naam. Unavyosema ni ya kwamba hatua ya kwanza kabisa ni kwamba maisha yetu yaishi kulingana na kile tunachokijua kinastahili, ambacho kinampendeza Mungu. Lile tunaloamini tuliishie hilo. Sehemu nyingine kwa kumalizia tu.
Sehemu nyingine ni kwamba matamshi yetu ya kila siku, mazungumzo yetu ya kila siku, yaani mazungumzo ambayo ni ya kupendeza, yasiyo mazungumzo ambayo hayapendezi.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Unaona, ukiwa na sura ya tabasamu yatosha kuhubiri.
Mhm. Mhm.
Ya asubuhi umeamka unatabasamu, si ile kwamba uko na gloomy, wazungu gloomy face always, haitasaidia, haitahubiri.
Ndio. Aha. Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo ile tabia, mwenendo, mambo yale mara madogo madogo, tunaita madogo madogo, yanavutia zaidi.
Ni kweli. Nakuja kwa sekunde moja. Naona tumalizie tu hapo kwa sekunde kidogo ili tuweze kumalizia yenu.
Ningechangia kwa kusema kuwa kuna watu wengi ambao wamezeeka katika huduma ya Bwana, na njia ya pekee ambayo wangeweza kuichangia katika kazi ya Mungu ni kwa njia ya maombi, kuombea kazi ya Mungu ifanikiwe, kazi ya Injili mahali pote watu waweze kuguswa mioyo yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hili huweza kufanyika na kuleta badiliko. Kwa hivyo wanatoa mchango wao hata kama ni miaka 80, bado maombi yanafanya kazi sana.
Mhm.
Hata kwa wale imani zingine zote maombi yanafanya kazi. Kwa hivyo tusiogope kumtumikia Mungu.
Asante sana kwa mchango wako. Kwa kifupi, mpendwa mtazamaji, anachozungumza rafiki yetu hapa ni kwamba ziko njia nyingi, na kama huwezi kutoka na Biblia na kwenda kumsomea mtu kifungu maombi, unaweza kuwa mmoja wa wale ambao wako katika prayer band, na kwa njia hiyo mkaweza kuombea watu, na hiyo ikawa ni jukumu ambalo unalifanya katika kumfanyia kazi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ziko njia nyingi kama tunavyosema, kuna compassion ministry kama wanavyosema wale Waingereza, ni kwamba kuna njia ambazo unaweza kuzitekeleza za kusaidia watu ambazo zinaweza kufungua mioyo ya watu, kama kulimia watu mahindi ambayo yameenda na kwekwe, au kujengea mtu nyumba ambayo imebomoka, kumnunulia kitanda, kununua mattress, kuandikisha watu katika NHIF, ili kwamba hali hizo zinaweza kuwa zinafungua milango kufikia watu, present their needs, wapatie mahitaji yao, zifikie sehemu zile za mahitaji yao, na kisha unafungua njia. Utakapofungua njia inakuwa rahisi kumwambia hebu njoo tumfuate Yesu. Nafikiri dakika moja tu tukumaliza, dakika moja, dakika moja.
Okay, mimi ningeweza kusema kwamba
Na katika kuconclude tunataka tujaribu kuunganisha haya yote ambayo tumeyazungumza yanaungana vipi na kichwa kinachosema a step in faith, hatua katika imani.
pengine kwa dakika hiyo moja, ningelisema kwamba sisi kama Wakristo tunapomsoma Yesu, na hata tuitwe Wakristo ni kwa sababu tunamfuata Yesu.
Naam. Mhm. Naam.
Yesu alisacrifice, akatoka comfort zone na akaja akarisk maisha yake mpaka akatuokoa.
Mhm. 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 Mm.
Tunapata nafasi ya kuitwa wana na binti zake Mungu.
Ndio.
Sisi nasi Kwa kuwa tumemwamini huyu, na kama tuna hiyo imani na tunataka hiyo imani, lazima na sisi tutoke katika comfort zenu, tufanye hatua za kiimani kwenda nje katika hali zote za kihatari, lengo na maana kuokoa mmoja wetu. Na pia tujaribu sana hii tabia mbaya ya kubrand watu, ya kwamba huyu hawezekani hivi na vile.
Asante sana.
Mtu akiwa ni mbaya tuangalie thamani yake, maana Yesu aliangalia thamani yetu.
Asante. Thank you very much. Neno la mwisho, Ben.
Asante sana. Jambo hili ni jambo nyeti ya kwamba Yesu aliacha enzi na akaja hapa duniani. Sababu kubwa alikuja ili kwamba ashinde. Tuko katika pambano kubwa, na sisi wanadamu tulijumulishwa ama tulijijumulisha katika pambano hili kwa kutokufahamu, kwa kuacha maagizo ya Mwenyezi Mungu, tukajumulishwa katika vita ambayo si vyetu.
Naam.
Hii vita ni vyake yeye na shetani, tukajumulishwa ndani. Yeye amekuwa ni mshindi siku zote, hana historia ya kushindwa.
Naam.
Sasa sisi wanadamu, ikiwa nasi tushinde, tushikamane na yule mshindi. Hutaki kushikamana na mshindi, basi utashindwa.
Ni kweli.
Manake yeye siku zote alimshinda shetani akiwa huko juu. Akamshinda shetani mara ya kwanza alipokuja hapa, akaenda mpaka kuzimu akamshinda, na hata akija mara ya pili atamshinda tena. Sasa sisi tuwe na nia hiyo hiyo, nia iwe hiyo hiyo ya kumshinda yule shetani kwa kuambatana na huyo Kristo.
Ndio. Ni kweli.
Tumshikilie hivi kidete, tushike bakora yake, tushike vazi lake, tumfuate yeye, tusiangalie njia nyingine mpaka mwisho wa maneno tutakuwa mshindi, kwa sababu yeye ni mshindi na ni mshindi na atashinda.
Mpendwa mtazamaji, chukua hatua ya imani. Kama yule mwanamke Msamaria hakuhitaji kwenda kwa seminari yoyote ajifundishe kusema nimemwona mtu. Hakuhitaji chochote. Usiseme mpaka uwe una ujuzi, usiseme mpaka uwe umepata training ya namna yoyote. Kile ulichokifahamu cha Yesu kwanza kikubadilishe wewe, maisha yako yawe mahubiri. Pili, unapokuwa katika hali hiyo unaathiri wale katika mvuto, kwa maana Kristo ambaye ni mvuto wa nuru utakuwa kwa ndani yako. Na katika hali hiyo hata unavyohusiana na majirani, unapofanya biashara yako kule nje, hata ukiuza sukuma, sukuma yako kama ni ya jana itajulikana, na kwa maana wewe ni mwenye kuwa muwazi, utapata customer tu. Usitie uongo, ishi kama Kristo alivyoishi. Ukiwa unauza nguo za mtumba, huwa mara nyingi napenda kusema hivyo, usiseme hii nguo ni shilingi 350 ukaulizwa ukasema kwamba ukipunguza 50 utapata hasara. Unamwambia watu utapata ngapi? Unataka nirudi kweli? Na unajua kabisa kuna faida nyingine hapo ndani. Usitumie uongo, kuwa mkweli, maana Kristo alikuwa mkweli. Tembea katika nuru, katika hali zote, pale nyumbani, biashara zako, maisha yako na ujirani wako, watoto wako na kadhalika, iwe ni mvuto wa kipekee kuwaleta watu katika nuru, na mwisho wake Bwana ataweza kukupatia ile uzima wa milele.
Exactly. Yeah. Imani. Yes.
Ama namna gani, wapendwa? Nashukuru sana mpendwa mtazamaji kwa kuwa umeambatana nasi tangu tulipoanza kipindi hiki hadi sasa. Ninajua ya kwamba umejifunza. Sasa kuanzia leo wewe ni mhubiri, unahubiri kuanzia maisha yako, matendo yako, maneno yako, kila kitu chako katika hali zote. Bwana akubariki. Nafikiri tutafunga kwa ombi. Nitauliza Ibrahimu tufungie kwa ombi.
Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa kuwa wewe ni Mungu wa kipekee. Ulianza wewe kuweza kujitoa na Bwana ukafata hatari katika ulimwengu ili mradi ukaweze kumpata mwanadamu. Bwana, tufundishe jinsi ya kukaa kama wewe mwenyewe, tukaweze kujitoa, tutoke katika comfort zetu, zone zetu, ili Bwana tukaweze kuhubiri injili hii, watu wakaweze kupatikana katika ufalme wako. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Oh, mpendwa mtazamaji, tunashukuru sana. Hiki kimekuwa ni kipindi murwa kabisa cha uchambuzi wa Biblia. Umekuwa nami katika kiatu cha Sitati na ndugu yangu Tabnacha. Kipindi hiki kitakuwa kinaendelea kujia tu siku ya Ijumaa saa 1 hadi saa 2 na pia vile vile siku ya Jumamosi saa 3 hadi saa 4. Hadi wiki ijayo tunasema kwa heri.
Asante.
Asante.